Muulizaji anasema tumeambiwa sala ya witri ikiwa tutasali rakaa tatu tutoe salamu baada ya rakaa mbili, baadaye tusali rakaa moja. Sasa tukimaliza rakaa mbili tusome attahiyatu kamili ndio tutoe salamu, na tukikamilisha rakaa ya tatu ni lazima tusome tena taujihi. Tunaomba ufafanuzi. Jawabu: kwa mujibu wenye ilmu, ikiwa mtu ataamua kusali witri kwa kutenganisha rakaa mbili na ile moja ya mwisho, basi anasoma tashahudi au tahiyatu mpaka abduhu wa rasuluhu, yani mpaka pale anaposema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, halafu anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile atatoa salamu na haipendezi mtu atoke katika sala kwa salamu kabla ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akishafika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inapendeza kwa as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akimaliza ndio atatoa salamu, halafu anainuka bila ya takbira kuingia katika raka ya tatu. Na hapa ikiwa anataka kusoma taujih basi anaweza kusoma taujihi, na inapendelewa asirefushe, atosheke na taujihi ya Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile subhanak allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, kisha anapiga takbira al-ihram, Allahu akbar. Lakini inafaa vile vile kutosoma taujihi. Akishainuka akasema masawa, anapiga takbira moja kwa moja, Allahu akbar, anayekuwa anaanza rakaa ya tatu. Kwa hivyo mtu ana khiari, akiwa anataka kusoma taujihi asome hii taujihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa ufupi kama ilivyokusemwa, na ikiwa hakusoma taujihi vile vile hapana neno, anapiga takbira moja kwa moja, Allahu akbar, akishasimama sawa sawa. Wallahu a'lam.